Bima Pub, urahisi wa maisha.
Anakula shuleni, ikifika saa 6 anakuja anakimbia kula nyumbani. Nichange shuleni yale, tena nyumbani aje ale. Inawezekana? Mheshimiwa mbunge, kazi mara mbili utaweza? Nataka niulize, nilikuwa naye tena mimi mwanafunzi amemaliza mwaka huu.
Hebu
Yaani wakina mama nao.
Watoto walifaulu au kufaulu?
Wamefeli.
Sasa la kwanza elimu inabaki ni muhimu kwa mtoto. Elimu ni muhimu kwa nani? Simenielewa hapo? Elimu ni muhimu kwa familia. Mnanielewa? Mimi hapa mnayeniona, sawa? Mimi ndo nilibadilisha maisha ya wazazi wangu. Wazazi wangu walikuwa maskini kabisa. Wasingewekeza kwa watoto, maisha yao yangekuwa magumu mpaka wanafariki. Sasa elimu ni kitu adimu, kina gharama. Serikali inabeba mzigo wake, lakini bado inamtaka mzazi naye achangie kidogo. Kuna maumivu makali mno ambayo unayapata. Serikali inasomesha watoto wetu bure, sawa, kutoka darasa la kwanza mpaka form 4. Mnanielewa vizuri? Tumepitisha bungeni, hii michango midogo midogo ipo, lakini kikawaida elimu ni bure kuanzia la kwanza mpaka kidato cha ngapi? Cha 4. Uongo kweli? Na bado mwanao akienda chuo kikuu serikali inampa mkopo. Mnanielewa? Mpaka diploma wanapewa mkopo. Hiyo ni serikali. Uongo? Serikali inajitahidi kadri ya uwezo wake. Sasa yako mambo ambayo sisi wazazi lazima tuumie. Mimi nakubali mwaka sio mzuri, sawa? Kama mwaka ungekuwa mzuri na chakula, kila mtu anacho chakula cha kutosha, tusingekuwa tunajadiliana hapa, si ndio ndugu zangu? Lakini sasa mimi niombe wazazi wangu, nataka niwaambie ukweli. Yaani mlinichagua mimi niwaambie ukweli. Lazima mchangie chakula cha watoto. Lazima. Kwa sababu utafiti umefanyika na wasomi wa vyuo vikuu kwamba mtoto akiwa na mazingira mazuri ya kusoma, madarasa yamejengwa, sawa, watoto hawakai chini, mnanielewa eh? Alafu ni wachache darasani, watoto wanafaulu vizuri na wanafika mpaka chuo kikuu na wanafanikiwa maishani mwao. Tumeelewana? Kwa hiyo wazazi wangu niwaombe sana ili tulibebe. Mjadala utakuwepo ni kujadiliana, je, ni debe moja? Ameongea dadangu hapa, sio kwa hapa, kwamba je, debe moja ni kubwa, mchangie kidogo. Unaweza ukawepo mjadala kidogo, tuchangie debe au tuchangie nusu debe au mimi nitanunua gunia 10 za mahindi, alafu mtazigawana. Mheshimiwa diwani lazima lisimamiwe, sawa? Huo ni mchango wa nani? Lakini na nyinyi lazima mtachangia. Mnanielewa? Huyu mama, mnamwona huyu mama? Unajua jamani, tuambiane ukweli. Hatuwezi kulingana kama vidole hivi.
Uwezo kweli.
Haiwezekani uwezo ukalingana. Kwenye hii jamii kuna watu wanakula, wengine wanahangaika. Ukikutana na mama kama huyu, mnyie wenyewe mwe watu wa kwanza kumhurumia, sababu shida yake mnaijua. Na mimi wanabuchosa nimewaambia kila siku na nitarudia, tuishi kwa kupendana. Yaani kwenye ubalozi mmoja mjuane kabisa kwamba kwa huyu bibi kuna shida. Wakati mwingine mnamsalimia tu hapo, bibi umeamkaje leo? Mmekula? Mmenielewa? Ukuta leo hatujala. Mnajichangisha hata nyie wenyewe mnampelekea msaada. Mnanielewa? Ngoja niwaambie. Sasa sikilizeni. Sikilizeni. Sio lazima. Mnanielewa? Nisikilizeni niwaambie, sio nini? Sio lazima. Ukiguswa moyo wako toa sadaka. Yaani hiyo ni swala la Mungu mwenyewe. Sawa? Mungu mwenyewe. Mungu atakujaribu wewe na hela zako, atakujaribu wewe na chakula chako, atakujaribu wewe na muda wako. Unaweza kutumia muda wako kwa ajili ya watu wengine ili akupe muda zaidi.
Unaweza kutumia chakula chako kwa ajili ya wenye shida ili akupe chakula zaidi. Unaweza kutumia hela zako kidogo kwa ajili ya wenye shida ili akupe hela zaidi. Ndio kanuni ya Mungu. Nyie si mnasali? Mungu akikusemesha kama nimuulize bibi ameamkaje, muulize. Bibi umekula? Akikwambia umekula na wewe kwako umesaza, chakula kipo. Mnajua kusaza? Yaani umekula mpaka mmeenda mmetupa. Mkumbuke bibi. Mungu atawabariki maisha yenu. Mnanielewa? Tumebarikiwa kwa sababu ya kusaidia watu. Sasa hiyo sio lazima. Wala usigune wala usilalamike. Kama hujajisikia kumsaidia bibi, acha. Atakayeguswa kuweka sadaka kwa bibi, weka.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.